Sasa huku tukiendelea kuingoja episodi ya 13 na 14 ya Mzigo wa Kuitwa Familia, yako mambo ambayo ninakwenda kukufahamisha ambayo ni live bila chenga yanakuja kujili katika episodi zijazo. Lakini nina habari hapa kuhusiana na ukweli wote wa ile ajali ambayo imekuja kuletwa ama taarifa yake kufikishwa kwa wazazi wa Joan pamoja na Kisoda. Sasa unatamani kujua ni nini ambacho kimejili? Basi niko hapa kukuhabarisha, lakini kubwa hasa nikukumbushe tu kabla tujaenda mbali sana, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi na bado hujasubscribe, basi bonyeza sasa na subscribe neno lililopo pembeni hapa chini ya video hii hapa hivi, ili kujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa familia pamoja na Baba Joan, lakini pia ujihakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification ya episode mpya hapa hapa Bongo Jambo Online. Yes. Sasa tunafahamu ya kwamba kumeletwa taarifa mbaya, taarifa inahusiana na ajali, na si ajali nyingine isipokuwa ni ajali ya watoto wawili Joan pamoja na Kisoda. Ajali ambayo kiukweli nadhani itakuwa imezivunja vunja na kuzikatakata mioyo na nafsi za wazazi wawili, kwa maana ya Baba Karobo, kwa maana ya Baba Joan pamoja na mama yake na Kisoda. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hizi taarifa hazijathibitishwa na mtu yoyote, isipokuwa huyu mdada ambaye ameleta taarifa hizi amechanganya magari. Magari ambayo of course tunajua na kufahamu ya kwamba school bus nyingi huwa zinafanana na haswa zinafanana kwa rangi, ila kingine ambacho kinatofautisha ni majina tu. Sasa kwa nini anajua idadi ya watoto waliofariki pamoja na wale waliojeruhiwa? Ni kutokana na taarifa ambayo naye ameweza kuisikia. Ni taarifa ambayo haijathibitishwa kwamba hilo gari ni gari kutoka katika shule ya kina John pamoja na Kisoda, isipokuwa tu amekulupuka kulpu kuweza kuja kuzifikisha taarifa hizi. Hivyo ni waondoe hofu mashabiki ya kwamba John na Kisoda wote wapo salama bin salimini. Hivyo ni suala muda tu tuone ambavyo wazazi wao watakwenda kwa confirm, na hata kabla hawajakwenda kwa confirm, basi John na Karobo watagonga mlango na kuingia, hivyo kurudisha tena furaha ya wazazi wao. Na ndo hapo sasa atakapoweza kugundua kwamba amechanganya ama ame misplace, ame mislead taarifa ambazo zilikuwa hazina uthibitisho wa mwisho. Lakini habari njema inayoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi Mdoli na Baba Joan wanaendelea kuwa na amani. Amani ambayo ilipotea kwa muda mrefu sana, lakini amani hiyo imerudi na haijarudishwa na watu wote isipokuwa bidada wa kuitwa Mdoli mwenyewe ameweza kukaa chini na kutafakari na kuona kwamba alikuwa akimkosea mume wake kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ameona kwamba yeye ndiye awe mtu wa kwanza kuijenga ndoa yake na akawa ameapologize. Lakini vita ilibaki kuwa kwa wakwe zao, kwa maana ya mama mkwe na mama mkwe wa pili, kwa maana ya mama mkwe wa mume na mama mkwe wa mke. Wote hawa hawaelewani, yani ni kama vita ya panzi na kunguru. Sasa kitu ambacho kinakwenda pia kuendelea ni kwamba tayari hawa wataondoka katika mjengo wa Baba Joan pamoja na binti yake, kwa maana ya binti Mdoli. Hivyo wataiacha familia hii ikiwa na amani, tena ikiwa salama bin salimini. Hivyo tutegemea kwamba amani japo inaendelea ndani ya familia hii, lakini viko vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaibuka kama vipengele vya kuwastua kila siku. Mojawapo ni hilo la kupewa taarifa ambazo zinakuwa hazina uthibitisho wowote. Sasa kama wewe pia unawaombea heri John pamoja na Kisoda, basi onyesha upendo sasa hivi kwa kuambia kwamba wawe salama, lakini pia bonyeza makopa kopa mengi kuwatakia heri. Lakini kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena, kumbuka tu kusubscribe.